Bwana, bado tunazungumza na mashabiki wa Young Africans hapa katika tawi la Nyanguge wilayani Magu. Bado mashabiki wana mengi ya kuzungumza. Hii ni tafsiri halisi ya Supa TV, tunasogea kuzungumza na mashabiki wa Young Africans. Wao wana wapi ya kuzungumza na tunawasogezea Yanga yao. Ndugu yangu, habari za muda huu?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu kwa sababu siku ya leo imefika salama, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa nyinyi kuwaleta hapa na kuwafikisha salama kwa safari yenu kutoka mbali. Ndio. Majina yangu naitwa Rajabu Rashidi Bangili aka Rajabu mtoto mama Rajabu kichwa mtambo. Ni mwanachama hai wa tawi hili la Yanga lililoko kata Nyanguge wilaya ya Magu mkoani Mwanza, na slogan yetu, kauli mbiu yetu kwamba ni shujaa hakosi vikwazo. Kwa hiyo niwakaribishe sana.
Hapo hapo kwanza, kabla hujatukaribisha, kwa nini shujaa hakosi kikwazo?
Tuna tafasiri yetu ni kwamba popote pale palipo na jambo lazima vikwazo viwepo mbele. Hapa nyuma tulikuwa na vikwazo vidogo vidogo ambavyo ilisababisha mpaka wenzetu kuachia nafasi kubeba ubingwa kama mara tatu, wakawa wanaongeongea sana, lakini hapo tulikuwa tunajipanga sisi na hivyo ndio vilikuwa vikwazo ambavyo sisi vimefanya sisi turudi nyuma kidogo. Lakini baada ya hapo management ya Yanga ilikaa vizuri na kuangalia viongozi wanaoweza kuongoza mpira. Sio kwamba kila kiongozi anaweza kuongoza mpira. Kuna viongozi ambao wanaweza kuongoza mpira na sio kila tajiri anaujua mpira. Kama tajiri wa wenzetu yule tajiri wa Instagram, yeye ni mpenzi wa mpira lakini haujui mpira ulivyo. Kwa hiyo sisi tuna watu wa mpira, na ukiangalia kwamba klabu ya Yanga sasa hivi ni klabu bora sana, si Afrika tu, hata Tanzania, mpaka duniani kote. Ukiondoa Real Madrid ndio na rais wa klabu, inafuata Yanga African ambao ndio rais halali, Engineer Hersi ndio alichaguliwa na wanachama wa Yanga kuwa rais wa klabu. Kwa hiyo mpira kwa sasa hivi unaendeshwa kisasa, sio maneno maneno tu na vijambo jambo tu vidogo vidogo vinasababisha mpira uongoze. Mpira unaongozwa kwa vitendo na kwa maneno pia, lakini yasiwe mengi kupita kiasi. Tunashukuru pia uongozi wa Yanga kwa kujipanga vizuri kutuletea kocha mzuri. Kocha mzuri, unajua siku zote uprofesa hausomewi. Uprofesa unapewa kulingana na matendo yako unayoyafanya. Tumeletewa kocha ambaye ni wa viwango vikubwa kabisa vya kidunia kuja kuiongoza timu kama klabu ya Young African. Unaona matendo yake. Anafanya sabu kulingana kwamba ameiangalia mechi inahitaji nini, lakini pia anacheza kwa kuheshimu wapinzani na kusoma mchezo kwamba nani aingie na nafasi gani. Na wachezaji wengi wanatamani sasa hivi kucheza Yanga kwa sababu tu wana kocha mzuri, anajua kabisa hata mimi kiwango changu kiko chini, nikienda kwa Nabi kiwango changu kitaongezeka, kwa sababu anapata fursa ya kucheza hata kama ni dakika 20. Kuna wachezaji leo wenzetu kule kwa Makolo, ukiwaangalia wana misimu mitatu wamesajiliwa, lakini hajawahi kupata nafasi ya kucheza. Lakini leo mechi kubwa kama ya Monastir na Yanga, anaaminiwa kijana mdogo kutoka Zanzibar Baka, anapiga namba 4 ya dunia kama Varane pale, na watu wanawainua mashabiki na kuona kwamba bana huyu kijana ana uwezo mkubwa, na sisi tunahitaji talent kama hizo, kwa sababu kuna muda kina Mwamnyeto wanaweza wakaumri ukawapita au wakaenda injury. Pasipo kuwapa nafasi hawa vijana kucheza mpira kuonesha talenti zao, bado utafeli, utahitaji kuchukua mtu mwingine. Lakini pia tunazungumzia kwamba tuna kocha mwenye akili timamu. Kwa sababu gani tunazungumzia kocha mwenye akili timamu? Kwa sababu tumesajili beki, wakaanza kuongeaongea Makolo kwamba tumesajili beki akuja kukaa benchi. Lakini amini kwamba kwa mtu wa mpira striker anaweza akasajiliwa leo asubuhi, lakini jioni akapata nafasi ya kucheza. Ila beki akisajiliwa leo asubuhi hawezi kupata nafasi ya kucheza, kwa sababu beki akifanya kosa moja linagharimu miaka 5 mingine. Inaweza kuwa ni mechi ya muhimu ya kubeba ubingwa au kwa drop point na wengine wakabeba ubingwa. Kwa hiyo tuna mtu makini anayejua kusoma kikosi, anayejua kuangalia mahitaji ya timu, lakini pia mwenye elimu ya mpira. Sasa hivi Yanga tunaendesha mpira wetu wa kisasa. Unakuwa na kocha anayeweza kuangalia mpira uwanjani, lakini tuna video assistance ambaye anaweza kuangalia makosa ya mpira dakika 45. Wakienda kwenda kwenye mapumziko na washauri ni namna gani mfanye. Na hiyo ni Yanga peke yake kwa Tanzania hii wanaweza kufanya mpira wa hivyo, na ina watu wa benchi la ufundi ambao ni makini na wanaweza kungamua mpira kwamba huu sasa mpira wa leo unatakiwa nani aingie na nani atoke. Lakini pia nizungumzie mechi inayofuata ya Singida. Mechi ya Singida ni mechi ambayo ni ngumu ikilinganisha na tempa ya pointi zilizopo ya sisi na wapinzani wetu ambao ni mashemeji. Lakini ukiangalia hiyo game, mashemeji zetu sisi sasa tumewalea dada yao, au ni mashemeji zetu sisi.
Mashemeji kwa nani?
Kwa hiyo sisi hatuoni ajabu wao ubingwa wa uzoee miaka 5 mpaka 7 ijayo mingine, lakini wazoee kukosa miaka 5 na ikiwezekana itaendelea mingine zaidi.
Wazoee kukosa, wazoee kuupata.
Na iangalia hiyo mechi kwa jicho la tatu kwamba hiyo ni mechi ambayo inaenda kuamua sisi tuwe mabingwa wa nchi. Ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, lakini ugumu wake ni kwamba tempa tu iko juu.
Kufungwa wao watafungwa, watapunguza idadi ya goli kutoka kwenye 4 watapigwa 3-0. Baada ya hapo tutajipanga na mechi ya nusu fainali na wao. Najua hawawezi kuchomoka. Sisi tumepania mwaka huu kubeba makombe yote manne, wenzangu walisema matatu. Tumeanza na la kwanza ambao ni ngao ya jamii tumeweka ndani. Tunakwenda Azam Federation ambao tutaweka ndani. La ligi tumebakiza mechi mbili ambazo ni muhimu, tunashinda tunatangaza ubingwa. Mno na mno tunaenda kuishangaza dunia kwa mara ya kwanza East Africa kubeba ukombe wa shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika. Marumo ni timu nzuri. Timu nzuri ina defense wazuri na mpira wao sana, wana defense alafu wanashambulia kwa kushtukiza. Sina wasiwasi na Profesa Nabi. Ameshawaona, atawagugo, atawaangalia vizuri, wao watazuia hata kama waende dakika 90 kwamba zimemalizika. Sisi tunao wapigaji wa penalty wazuri. Ukipanga kikosi cha Yanga kuanzia first level namba 1 mpaka 11, ambaye tu hawezi kupiga penalti kiusaini Mayele peke yake. Hawa 10 wote watakufunga kwa vyovyote vile, kwa jua, kwa mvua watakufunga tu. Sio kama wale wenzetu wanapiga penalti tatu, anaenda Baba Esther anakosa, anakuja Baba Damali naye anakosa. Kwa hiyo sisi tuna uhakika huo kwamba tumejipanga kwa vyote vile. Dakika 90 ukizuia utafungwa hata kwa penalti. Na sisi tulikuwa tunaomba tu uongozi wa Yanga waangalie angalau mwakani mechi ya Simba na Yanga moja wakiwa nyumbani wao Yanga wailete CCM Kirumba, maana hapa hajawahi kupona, hajawahi kutoka. We mwenyewe ni shahidi, hakuna cha kutunyeshea mvua, hakuna cha nini hapa. Faisal ishawalaza, lakini miaka ya nyuma rekodi inavyosema kwenye mechi 6 walisha draw moja tu, zingine zote walipigwa hapa na kina Jason Tekede. Kwa hiyo waletwe mechi hiyo inayofuata, wawalete Mwanza hapa, sisi tunaweza, na Mwanza akija Simba achomoki. Lakini mechi hiyo ya fainali ambayo tunaiangalia, tuliwaacha hapo watufunge goli 2 kweli, kwa sababu kulikosekana umuhimu wa dabi.
Kwani
Ligi ingekosa ladha kwa sababu misimu 6 mtu hajawahi kupata matokeo. Kwa hiyo ladha ya ligi inapotea. Hata TFF wao walituomba kwamba waacheni angalau tujaribu kuongeza mapato kidogo uwanjani. Waje pale Mkwakwani. Mimi ninakwambia iwe mvua iwe jua, wanakufa mbili hizo hizo. Nakwambia usiku wa deni au kawii kufanyaje? Na nikwambie tu kitu kimoja, yani kuku amekula mchele mchana, jioni analiwa na wali. Nafikiri niwachie na wengine wote wazungumze. Asante kwa kusikiliza.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, mambo ni mengi kweli. Kuku kale mchele mchana yeye kaupiga piga jioni akaliwa na wali. Huko kuna Baba Esther, huko kuna Baba Chamali. Umesikia? Baba Damali.